Mimi napeleka mtoto wangu hosi.
Jesus.
Napeleka wapi?
Atapona, si atapona.
Hapana. Atapona aje na mtoto amegonjeka for long?
Nini bana wewe?
Eh.
God have mercy
Hebu acheni mtoto.
Mama kuja.
upon us.
Mama usikubali. Kataa kabisa.
Mama kuja.
Kataa kabisa.
Leta mtoto, nini mbaya mama nani?
Unajua babako maybe anajuanga tu vitu za waganga tu, lakini mimi mtoto wangu sitaki aende kwa waganga.
Mama Felima, nini mbaya na wewe?
Hii.
Mama.
Pesa zenye anapelekanga unapelekanga wapi?
Mama Felima, nini bana?
You get it?
Achana mtoto wangu baba.
If you don't get it, forget about it.
Usinikasirishe. Achana mtoto wangu.
Mama, mama, mama.
Mama usikubali.
Nini mnagombana?
Nini? Nini inaendelea bwana?
Imagine Eh?
Huyu mwanaume mtoto wangu ni mgonjwa tu, amegonjeka for long na nikimwambia tumpeleke hospitali hataki kusikia.
Mtoto atapona.
Mgonjwa aje? Ni mgonjwa tu kabisa, ni malaria na babake
Ni nini namfanya?
Wewe unachukua mtoto
hataki kusikia.
Sasa malaria hizi nini?
upeleke wapi?
Tumpeleke. For long, imagine.
Wewe mtoto apeleke
Atapona.
Ah, habari zenu?
hosi. Ni kani mgonjwa.
Shida yenu ni nini?
Nikimwambia nimpeleke hospitali hataki kusikia na anapata pesa hata hana
Shida yenu ni nini?
Sikia nikwambie, huyu mtoto nimepeleka hospitali nini
pesa.
Huoni hadi amesweat, huoni hadi amesweat.
kuanzia last year hajaipona. Shida tu ni ile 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 ile.
Anasema tu.
Sasa unataka tumpeleke wapi?
Eh?
Sasa shida
Akae tu kwa nyumba
Tumpeleke hosi.
ni mtoto tu mgonjwa.
atapona, eh.
Eh.
Haya, kuna daktari mwingine anatibu, unaweza wapeleka.
Akae tu kwa nyumba atapona. Daktari.
Wapi?
Daktari.
Daktari mgani?
Nifuateni nikawapeleke.
Mgani huyo?
Kuna mganga fulani anaponya.
Mimi mtoto wangu aende kwa mganga.
Si mtoto kako na shida.
Sasa si unataka niende
Mtoto atibiwe apone jamani. Daktari nimekataa.
Unaambiwa mtoto apelekwe apate usaidizi na utaki. Mbona utaki? Ama wewe kuna venye
Ama
Anajua kenye
uko.
unataka
nafanya
Kuna
kupeleka
mama.
venye uko.
Hebu tuende
Anacheza.
Ne kanyaga.
Twendeni niwapeleke.
Eh, mpeleke mtoto aende akatibiwe.
Walai wakienda na mimi naenda.
Mama tuone huyo mama sasa.
Hebu niende nione mpaka nishuhudie.
Eh, kuja twendeni.
Ushuhudie nini?
Unakuaje mtoto anagonjeka na hutaki kukubali? Eh?
Mbona?
Mtoto unakataa kwa nini?
Ama hata mama ndio ako na shida.
Ama kuna venye uko? Eh?
Kuna kenye mama anafanya.
Kuna venye unafanya huu mtoto.
Nipata ama babake ndio kichwa ngumu hataki kusikia.
Mtoto nakwambia nimeteseka.
Babake ni kichwa ngumu aje?
Mtoto wangu amegonjeka for
Hebu tuende haraka.
Mtoto akikubali kutibiwa twende.
Hapana.
Hapana ya nini? Ama kuna venye unafanya fanyanga.
La iko na mama. Juu wewe mama ndio unakataa kupeleka.
Mimi babake ndio malaya, ndio maana mtoto wangu anagonjekanga kila saa.
Hebu tuende tusikie kama sawa, tutajua shida inatokea wapi.
Babake ndio malaya, ndio maana mtoto wangu anagonjeka
Lazima
Ai, wewe ndakugonga.
kila saa. Wewe unafanyanga umalaya, utanigonga aje na nimekwambia ukweli.
Babu, habari?
Hey! Poa poa poa.
Kuna wageni nimekuletea wako na shida fulani.
Hey. Hey.
Mtoto wao anasema mtoto ni mgonjwa, amempeleka hospitali kwa mapasta na haponi.
Hey.
Sasa nikawaambia nikuletee wewe, wewe unaweza wasaidia.
Sawa sawa sawa. Elewa. Ambia karibu, ambia kuje.
Niwaambie.
Jesus.
Karibu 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 karibu. Sasa mniambia shida zenu ni gani? Asante kuniletea wageni. Karibu, msiogope, sawa?
Hapa.
Sawa, niambie shida nini?
Mama.
Mtoto wangu amekuwa mgonjwa karibu miezi 5 hivi na nimempeleka hospitali wametibu nini na nini, lakini hajapona. Sijui shida ni gani.
Hapa. Hapa sioni shida yote. Hapa kiangalia mtoto, nyinyi wenyewe ndio mko na shida. Umeelewa? Nyinyi wenyewe ndio mko na shida. Baba.
Yes.
Si baba ndio kichwa ya nyumba.
Kabisa.
Nielezee shida nini?
Mtoto tumepita mahospitali, wapi maombi hakuna. Haisaidika.
Kwa ujinga wenu itabidi mkaramike. Umeelewa?
Ndio.
Kwa ujinga wenu itabidi mkaramike. Huyu mtoto mngemleta hapa mapema hangekuwa hivi. Umeelewa?
Ndio.
Huyu mtoto mngemleta hapa hangekuwa hivi.
Ndio baba.
Na kwa ujinga wenu itabidi mkaramike. Umeelewa?
Hakuna shida baba.
Tenda sitaitisha kitu kubwa. Sitaitisha kitu kubwa. Nataka wewe ndio uniletee kondoo yenye kona pembe. Umeelewa?
Ndio, ndio.
Alafu kisha leta mtoto atakuwa sawa. Sawa.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Tapenda kidogo ili mjue niko serious, huyu babu ni wa kweli. Umeelewa?
Ndio.
Sawa. Ukifika kwa nyumba, chukua dawa.
Ndio baba.
Hii dawa utaje babu yako. Umeelewa?
Ndio.
Alafu weka maji, uoshe na huyu mtoto. Umeelewa?
Ndio baba.
Sawa.
Ndio.
Hiyo dawa uende uoshe na mtoto. Sawa?
Sawa.
Alafu kuja baada ya siku 2 uniambie. Unakuja na kondoo yenye kuna pembe. Umeelewa?
Eh, ndio.
Kondoo ya white yenye kuna pembe. Umeelewa?
Ndio.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Ndio sawa.
Sawa sawa. Sawa. Alafu msichana wangu Nashukuru kwa yote, wageni walete tena, sawa?
Sawa.
Barikiwe.